Mtu ambaye anatoa huduma ya kiroho kwa hawa wanaoimba. Kwa nini mara nyingi sana unakutana na mtu akwambia mimi sipendi sana mtu aniite msanii wa nyimbo za Injili? Kuna tofauti gani kati ya mwimbaji na msanii?
Kwa sababu usanii umekaa zaidi kama vile kama art. Kwa kweli ni zaidi mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mtu ambaye anatazama ile uimbaji kama huduma. Kwa hiyo ina maana mtu huyu anafanya maombi zaidi ya mazoezi na kupata wapigaji na watu wanaofanya muziki vizuri, lakini mtu ambaye anamtegemea Mungu na kuomba, kwa sababu huduma bila maombi haiwezi kusonga mbele. Kwa hiyo artist ni mtu ambaye si lazima aombe. Ana kipawa alafu anaimba, ana kipawa anakitumia, anaimba. Kwa hiyo huyu anakuwa ni artist tu, lakini haina maana kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili sio artist. Ni artists, lakini sema wengi wanaotamani kuitwa waimbaji zaidi wa nyimbo za Injili kuliko artist ni kwa sababu wameichukua hiyo kama huduma na sio kama kitu cha kujiwezesha au kujipatia kipato au cha kuonyesha tu talent show zao.
Je, kuna ubaya kwa mwimbaji kuitwa msanii?
Sidhani kama kuna ubaya kwa sababu ni uimbaji ni usanii. Kwa hiyo ni sanaa, labda niseme uimbaji ni sanaa. Kwa hiyo hakuna ubaya kuitwa hivyo, lakini lazima ufikirie beyond sanaa kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mhudumu kwa njia ya nyimbo za Injili. Kwa hiyo lazima mwenendo wake na maisha yake yaonyeshe kumtegemea, kumwamini na kuwa na kumtumainia Roho Mtakatifu katika huduma, kwa sababu ni zaidi ya sanaa, ni huduma. Kwa hiyo lazima ni mtu wa maombi, mtu mwenye tabia ambayo ni nzuri, inavutia wengine kumjua Kristo zaidi wakiangalia maneno yake na mwenendo wake na kadhalika. Na ndio maana unakuta changamoto kubwa ambayo tunaipata hasa wachungaji kanisani ni kwamba unakuta kuna vijana wengi wanataka kuimba, wanataka kufanya uimbaji, lakini ukiangalia maisha yao hayana ushuhuda. Kwa sasa mtu wa namna hiyo akichukua mic akaanza kuimba akapata jina kubwa alafu hana ushuhuda, anaharibu jina la Kristo Yesu. Kwa hiyo ni vizuri mtu kuchukua ile sio kama tu sanaa, lakini kama huduma. Kwa hiyo inahitaji mtu maisha yake yawe mazuri na Mungu, lakini pia amtegemee Mungu kwa maombi na katika kila hali.